Service ya jioni ya leo ni service ambayo tunaanza service ya ukombozi na uponyaji. Amen. Nahitaji kutoa maelekezo katika service ya kwanza ya uponyaji na nitafanya maombezi kwa ajili yenu, lakini nataka niwaandae pia sana kwa ajili ya service itakayoanza usiku. Wangapi wamehamia kabisa? Wangapi wamehamia na watakuwepo mpaka kwenye service ya usiku? Wangapi watakuwepo wote kwenye service ya usiku wa leo? Amen. Mungu abariki sana. Namaanisha nini? Kwamba tutakuwa na maombezi ya kina sana ya watu kufunguliwa na kutoka katika vifungo vyao, na Mungu atayaweka huru maisha yenu. Amina. Bwana Yesu sifa. Lakini sasa nitawaelekeza namna ipi ambako Mungu atakwenda kuyafungua maisha yenu na kuyaweka huru. Mkumbuke katikati ya toba ya maombolezo ambayo tulikuwa tunatembea nayo, kuna maelekezo ambayo Baba aliyatoa kwa ajili ya kuvunja nira za uovu wenu na magonjwa kwa wale ambao ni wagonjwa. Si unakumbuka eh? Amen. Na sasa ni saa yenu Bwana kuwarehemu, kuwafungua na kuwaweka huru. Amina. Ila inapaswa mfate sana maelekezo. Labda kabla sijatoa maelekezo, wangapi wanatamani wamuone Mungu kabisa kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani kabisa Bwana akuguse, akuponye na akufungue kabisa? Amen, amen. Kwa hiyo tegemea kuona utendaji mkuu. Amina. Tegemea. Naomba tufungue neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 103 mstari ule wa 3. Anasema akusamee maovu yako yote. Sema akusamee maovu yako yote.
Akusamee maovu yako yote.
Rudia tena, akusamee maovu yako yote.
Akusamee maovu yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote.
Rudia tena, akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako.
Aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejeshwa kama tai.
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 Hapa juu kwenye namba 5 naomba turudie, aushibisha mema uzee wako.
Aushibisha mema uzee wako.
Rudia, aushibisha mema uzee wako.
Aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Ujana wako ukarejeshwa kama tai.
Kuna mambo kadha hapa ambayo nataka uweze kujifunza na kuyaelewa, ili katika kuwepo kwako hapa na mpaka kuondoka kwako hapa, ili uweze kuwa umeelewa na umemuona Mungu, na ukitoka hapo utembee na Mungu kwenye maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe umeelewa na utembee na Mungu kwenye maisha yako. Amina. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kuna vitu nataka uweze kuvielewa. Nitaanza kutoa ufafanuzi kuanzia mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Jambo la kwanza, sema jambo la kwanza. Jambo la kwanza, ili umuone Mungu, sema ili umuone Mungu, inahitajika kusamehewa maovu yako yote. Andika, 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 andika. Inahitajika kusamehewa maovu yako yote. Hiyo ni jambo la kwanza, si ndio? Nataka muelewe kitu cha msingi hapa. Kwa wale mnaotaka Mungu awahudumie, kwa wale mnaotaka Mungu awaponye, Kwa wale mnaotaka Mungu abadilishe historia ya maisha yenu, kwa wale mnaotaka Mungu afufue maisha yenu, kwa wale mnaotaka Mungu abadilishe mwenendo wenu, mtazamo wenu, mwonekano wenu, maisha yenu. Nielewe, kama kweli kutoka ndani ya moyo wako unamhitaji Mungu, kuna mambo hutoyakwepa, na hayo ndio atakayosababisha wewe umuone Mungu. Anasema akusamee maovu yako yote, si ndio? Kwa ili umuone Mungu kwenye jambo la kwanza, lazima ukubali kutoka ndani ya moyo wako usamehewe. Sema kusamehewa. Usamehewe maovu yako yote. Amina. Nataka nifafanue kitu fulani hapa. Tuko kwenye jambo moja. Nataka nifafanue kitu kimoja hapa. Kwa nini anazungumzia usamehewe maovu yako yote? Ndio. Kwa sababu katika utendaji wa makosa au dhambi haianzii kwenye maovu. Tuko sawa? Anapozungumzia maovu hapa, anazungumzia kiwango cha uharibifu au maisha uliyoyaishi yasiyompendeza Mungu. Tuko sawa? Na anakusaidia wakati umefikia sehemu ya uovu, kabla hujavuka hapo yakaja yaliyo mabaya zaidi juu yako. Tuko sawa? Okay, naomba mnielewe vizuri. Katika kujitenga na uso wa Mungu, unapojitenga na uso wa Mungu, mabaya yakaja juu yako, yanaanza hivi. Yanaanza hivi. Unapotenda kosa lolote chini ya mbingu, umemkosea mtu, umemkosea jirani yako, kukusudia, kwa kutokusudia, umetenda tu, si ndio? Na ukaambiwa hilo ni kosa, usirudie hilo kosa, si ndio? Kosa lolote ni kosa tu, si ndio? Neno la Mungu nasema kila jambo au kila tendo au kila neno lisilo haki ni dhambi, si ndio? Lile kosa unalotenda ni dhambi, si ndio? Ila inakuwa kwenye kiwango cha dhambi sio ya nini? Ya mauti. Tuko sawa? Amina. Sasa kutoka kwenye hili kosa ambalo umelitenda, usipokuwa umetengeneza hapo, kwa maana ya kurudi mbele za Bwana, kujua umekosa na ukatubu, na kutoka hapo ukaamua kubadilika na kutaka Mungu sasa akurehemu ili aanze moja na wewe, si ndio? Ukaacha kutengeneza hapo, tuko sawa? Kinachokuja kuzaliwa ukirudia hilo kosa haihesabiwi kama kosa, haihesabiwi kama dhambi sio ya mauti, inahesabiwa kuwa ni dhambi, tena sio dhambi tu, ni dhambi ya nini? Ya mauti. Uharibifu unaanza kutembea kwenye maisha yako, si ndio? Laana zinaanza kuja kwenye maisha yako, magonjwa yanaanza kuja kwenye maisha yako, baraka na mikosi zinakuja kwenye maisha yako, kwa sababu umefungulia mlango wa mauti kupitia dhambi. Tuko sawa? Unaelewa vizuri? Mchawi akikuloga utalogeka, si ndio? Mabaya yakitumwa yatakupata, si ndio? Kwa sababu hapo umefungua mlango. Unaelewa vizuri sasa? Unaelewa vizuri sasa? Utashangaa ulikuwa unafanya haya yanaharibika, yanaharibika. Hapa kuna mlango umefungua hapa. Tuko sawa? Ni dhambi. Dhambi inakuwa inaongezeka hapa. Utaanza roho chafu zinatembea kwenye maisha yako. Utaanza kuona mwanamke huyu unamtamani, mwanamume huyu unamtamani, mali ya mtu unaitamani, hiki unakitamani, uwezo unaweza kuwaza kuchukua, unaweza kuwaza kuiba, unaweza kuwaza kuzini, unaweza kuwaza kubaka, unaweza kuwaza chochote hapo. Kinakuja hapo, si ndio? Bible inasema tamaa ikisha kukomaa huzaa dhambi, si ndio? Kwa hiyo tamaa ulio nayo ndani inaongeza kiwango cha dhambi nyingine kupitia tamaa. Tuko sawa? Na dhambi kisha kukomaa inazaa mauti. Tuko sawa?
Hii ni dhambi ambayo imekomaa. Tuko sawa? Imekutengenezea mauti sasa. Sawa? Na haya mauti yanakuja kwenye maisha yako, uharibifu wa kila namna unatokea kwenye maisha yako. Mnaelewa vizuri sasa? Lakini hujui kwa nini mabaya yanakupata, hujui kwa nini magonjwa yanakupata, kwa nini magonjwa ya sugu yametokea, kwa nini sasa unapofuka macho, kwa nini sasa unakuwa kiwete, kwa nini sasa uzio unatokea, kwa nini sasa laana inakuja, kwa nini balaa inakuja, kwa nini ulikuwa na kibali kwa mume wako kimeondoka, kwa nini ulikuwa na kibali kazini kimeondoka, kwa nini ulikuwa unaheshimika uheshimiki tena, kwa nini ulikuwa unathaminiwa uthaminiwi tena, kwa nini mabaya yanaanza kuja, kwa nini unafanya hayawezekani? Kwa sababu mauti imekuja juu yako, uharibifu umetokea, kibali cha Mungu kimeondoka, nuru ya Bwana imeondoka, umekaa gizani. Naelewa vizuri hapo? Magonjwa yanakuja, kansa inaingia, kisukari itaingia, presha itaongea, kila kitu kitaongea, magonjwa sugu yataingia, yanayotibika, yasiyotibika, magonjwa yenye majina, yasiyokuwa na majina yameingia. Tuko sawa? Watoto ndani ya familia na nini wanaanza kubadilika. Tuko sawa? Utaonya wakusikii, utapiga haeleweki, chochote unachokifanya kinabadilika. Tuko sawa? Giza limefunika maisha yako, nuru imeondoka kwa sababu ya mfereji ya dhambi. Tuko sawa? Binti yangu pale, kaa vizuri. Wewe hapo ulikuwa umekaa vibaya. Ehe. Sawa, umeelewa vizuri. Kwa sasa wakati huo giza linaanza kuingia sasa. Sawa? Linaanza kuingia sasa. Na wakati hapo umetoka kwenye kipindi cha makosa, umekuja kwenye tamaa, tamaa inatengeneza dhambi, dhambi imekomaa, inazaa mauti. Sio? Tuko sawa? Sasa hapa nielewe vizuri, hapa nielewe vizuri, hapa nielewe vizuri. Sasa wakati unapotoka kwenye dhambi na unaposhindwa kutengeneza kile kitu ambacho kimekuja kutoka kwenye makosa, kimeingia kwenye tamaa, tamaa imeanza kuja juu yako, na hapa hujatengeneza, mauti imesimama, kuna dhambi iliyokomaa hapa inakupeleka kwenye uovu. Sema uovu. Inahama kutoka kwenye makosa, inahama kutoka kwenye tamaa, inahama kutoka kwenye dhambi. Mauti imeshatengenezwa hapa, unakwenda kiwango kingine kinachoitwa uovu. Sema uovu. Sema uovu. Uovu sasa hapa inakuwa imeleta kibaba cha Mungu, kibaba. Kila dhambi anayoitenda mtu kwenye ulimwengu wa roho au mbele ya kiti cha enzi cha Baba, kuna kitu kinaitwa kibaba, si ndio? Kibaba chako cha dhambi, kibaba chako cha uovu mbele za Mungu kinakuwa kimekuwa sana. Tuko sawa? Kisha fika kwenye maovu, hapo ndipo Mungu anaporuhusu mara nyingi utengeneze sana, sio? Ukikosea huko amekusubiri kwenye makosa hujatengeneza, tamaa zimewaka juu yako hujatengeneza, dhambi imezaliwa hapo hujatengeneza, mauti inazaliwa hapo hujatengeneza. Ndio maana asema akusamehe maovu. Maana yake hapa anahitaji toba ya vilindi, sio? Anatamani usivuke kwenye kitu kinachoitwa uovu. Tuko sawa? Ili kutoka kwenye uovu hapa ufanye matengenezo ya kina kabla haijatokea hatua nyingine inayoitwa chukizo. Tuko sawa? Kwenye maovu Mungu anakutazama kwa sura nyingine, anakuhurumia, lakini hawezi kukusaidia, hawezi kukusogelea. Kwenye kitabu cha Isaya anasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiwe kuokoa, si ndio? Mkono wa Mungu ulishaondoka juu yako. Sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia. Sikio la Mungu halisikilizi tena, limeziba, sikio. Sawa? Anakutazama, unalia, unapiga kelele, taka msaada wa Mungu, hakusikii, hanyoshi mkono kukusaidia. Tuko sawa? Anaona dhambi, anaona machukizo, anaona maovu hapa, anaona bado haujawa serious kutengeneza hapa. Tuko sawa? Ukienda kwenye Isaya anasema maovu, dhambi zenu na maovu yenu yameuficha uso wake, hata hataki kuona, hata hataki kusikia. Tuko sawa? Hapa kwa nini hataki kusikia? Kwa sababu tayari hapa hujatambua kwa nini haya yamekupata. Tuko sawa? Hasa hapa kwenye Zaburi anasema akusamehe maovu yako yote.
Maana yake hapa ndipo mahali pa kupogoma kabla mbingu kwenye kibaba chako cha uovu haijahesabiwa machukizo. Tuko sawa? Ukishaama kwenye levo ya uovu ukaenda kwenye levo ya machukizo, kinachotengenezwa hapo ni hukumu, si ndio? Mara nyingi Mungu kugeuza uso juu yako ni ngumu sana, si ndio? Hapo ndipo neno linapotimia, ashupazaye shingo yake, si ndio? Ikivunjika haina nini? Dawa. Kupata neema ya kusamehewa ni kwa sababu labda Mungu tu huyu mtu alikuwa na mpango naye, si ndio? Kukurehemu hapo itagharimu kiwango kikubwa cha hali ya juu sana, na inawezekana ukapotelea mbali. Kwa hiyo hapa anaposema hakusamehe maovu yako yote, maana yake nini? Na huwezi kusamehewa maovu pasipo toba. Tuko sawa? Lazima utambue kwamba unahitaji kusamehewa. Tuko sawa? Na ili akusamehe inahitaji toba. Tuko sawa? Na hiyo toba iwe ya viwango vya vilindi mbele za Bwana, ambayo itakubalika kwa gharama ya damu ya thamani aliyoimwaga Yesu kwa ajili ya wengi kuondoa dhambi. Aone toba yako inakidhi na inaweza kugusa moyo wa Baba, iguse moyo wa Yesu Kristo, ile thamani ya damu yake ya thamani, ili iweze kuruhusiwa kukutakasa. Amina. Bwana apewe sifa. Hapa sasa ndipo penye matumaini ya Mkristo au mtu anayetaka msaada kwa nani? Kwa Mungu. Nimeelewa hapo? Mmepaelewa namba moja? Namba moja, mmepaelewa vizuri hapo? Mwambie jirani yako, jihadhari kutokusamehewa dhambi. Na ili usisamehewe dhambi ni wakati utakapokataa kutubu. Lakini ili usamehewe dhambi itategemea kiwango utakachotubu. Mnapoonaje hapo? Namba mbili,